Haya, wale watu ambao mnataka kufanya harusi, watu mnaotaka kufanya harusi hivi sasa, nataka kuwapa hint tofauti ya kufanya harusi. Hivi katikati hapa nimeona picha ambazo zinatembea kwenye mitandao mbalimbali na nimeona bibi harusi mmoja ambaye amenivutia sana. Bibi harusi huyu kwanza amenivutia, cha kwanza kabisa alichonivutia ni staili yake ya nywele ambayo ameweka kichwani. Tukijikumbusha nyuma kidogo, Nancy Sumari ni moja kati ya mabibi harusi ambao pia waliwahi kunivutia katika harusi yake, kwa maana hakuamua kuweka weaving wala hakuamua kuweka any kind of hair kwenye kichwa chake, badala yake aliacha kichwa chake kama kilivyo, kwa maana ya nywele ambavyo ananyoaga low cut. Sasa bibi harusi huyu amekuja na style ambayo ni ya kipekee yake, ambayo amekuja na naturalist hair ambayo haijawekwa dawa, lakini kaamua kuzinyosha na kuzipaka mafuta na kuweka bangle kwenye kichwa chake. Lakini pia vile vile nimeingia kwenye details zaidi kwenye gauni la bibi harusi, nikaona kwamba lina sparkles kidogo, na pia vile vile lilikuwa gauni zuri zaidi. Makeup ya bibi harusi huyu ilinifanya niendelee kuangalia zaidi na kuona kwamba mabibi harusi imekuwa ni wakati mwafaka zaidi kwa ajili ya kuingia kwa watu ambao wanapaka makeup na kumwambia kupake makeup ya kawaida, sio upake makeup ambayo mpaka bwana harusi akikutana na wewe kwenye nyumba ya ibada anaanza kusema oho, huyu anaweza kaa sio kwangu. Huyu bibi harusi nimepata jina lake nikaambiwa kwamba anaitwa Hilda. Hilda, big up to you, kuanzia nguo yako ya harusi na nguo yako ya kitchen party. Kama unavyoiona hapo, wewe kama una harusi yako hivi sasa hivi, ni wakati mzuri zaidi wa kuweza kuangalia ni kitu gani cha kuweza kutangle in na uweze kuangalia color gani ambayo inaweza kukusuit, nywele ambayo unaweza ukaiweka, badala yake usionekane kituko ukapaka macolors tofauti tofauti kwenye uso na mpaka wako wakakushangaa. Hilda, big up to you.